Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il attaibu ala man tab falaysa bainahu wa baina alibadi ha'il. Ja'ala ma 'ala al-ardi zinatan laha wa kullu na'imin fiha la mahalata za'il. Hadhara an-nasa min ash-shaytan wa lish-shaytani manafidun wa haba'il. Faman aslama wajhahu lillah fadhalika al-kayyisu al-aqil, wa man istaslama lihawah fadhaka ad-dhallu wal-ghafil. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu katika mwezi wa Ramadhani, kipindi cha khairukum, mbora wenu. Leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hini anatufundisha almuasharatu azawjiyya, anatufundisha maisha na matangamano ya kindoa baina ya mume na mke, ya kwamba mume kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Wanaume ni wenye kuwasimamia na ni wenye kuwaangalia na ni wenye kuwashughulikia wanawake. Kwa hivyo ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, sisi wanaume ni lazima tuwasimamie na ni lazima tuwashughulikie wanawake. Ni lazima wanawake ambao kwamba tutawaoa ama mke ambaye kwamba utamuoa afeel secured pindi anapokuwa na wewe, ajihisi ya kwamba yuwapendwa akiwa na wewe, ajihisi ya kwamba yuwasimamiwa akiwa yuko na wewe, yuahisi ya kwamba ameolewa, kuna mume amemuoa akiwa yuko na wewe. Ndiyo khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Tujiulize, wale waliooa, je, wao wanawasimamia wake zao namna inavyotakikana? Je, wao wanawashughulikia na kuwasimamia wake zao namna inavyotakikanwa? Je, wao wanawasaidia wake zao katika kazi zao za nyumbani? Uwe utakavyokuwa, uwe na cheo utakavyokuwa na cheo, uwe na pesa uwe utakavyokuwa na pesa, uwe na madaraka vile utakavyokuwa na madaraka, lakini huwezi kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye kwamba nyumbani kana fi mihnati ahlihi, alikuwa yuko katika kuwasaidia watu wake wa nyumbani kazi. Ile kazi mke wake akifanya nyumbani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya. Kama ni kufagia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifagia. Ni kusafisha nyumba, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesafisha nyumba. Kana fi mihnati ahlihi, alikuwa akimsaidia mke wake nyumbani, alikuwa akimsimamia mke wake nyumbani.
Huyu ndiyo aliokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliotuambia ya kwamba khairukum khairukum li ahlihi. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waashiruhunna bilma'ruf, na mutangamane na wanawake kwa wema, na muishi na wanawake kwa wema, kama vile mulivyowachukua mukaenda kwao nyumbani, ukaomba umuoe binti ya watu, ukasimamishwa ama ukaketishwa mbele ya watu msikitini, ukaambiwa zawajtuka wa ankahtuka fulana binti fulana bilmahri almuttafaqi alayhi, ukasema qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almuttafaqi alayhi. Basi jua ya kwamba waashiruhunna bilma'rufi, mutangamane na hao wanawake kwa wema. Akhadhtumuhunna biamanati llah wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, nyinyi mumeenda kuwachukua kwa jina la Mwenyezi Mungu na mumeenda kulala na wao ni halali yenu kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo mnachokifanya cha kujamiiana, ukifanya nje ya ndoa ni laana na ni madhambi. Ukifanya ndani ya ndoa ni furaha na ni thawabu, na unapata ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia tofauti ya haya mambo mawili. Ukifanya nje ya ndoa ni laana na ni madhambi. Ukifanya ndani ya ndoa unapata radhi za Mwenyezi Mungu na unapata thawabu. Sasa ikiwa difference ni kubwa kama hii, kwa nini watu hawaishi na wake zao kwa wema? Kwa nini watu hawatangamani na wake zao kwa wema? Kwa nini talaka zimekithiri katika mujtama? Kwa nini waume na wake hawaelewani katika ndoa? Hakuna masikizano katika ndoa. Mume akioa baada ya mawiki hatamani kuingia nyumbani kwake. Mume watamani kuwa nje kuliko kuwa ndani ya nyumba. Kwa nini yatokee haya yote? Ni kwa sababu hatujafuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatujajifundisha ndoa ni nini. Hatujajifundisha haki zetu katika ndoa ni nini, haki za mke wangu katika ndoa ni nini. Yote haya hatujajifundisha. Na wakati wa kuchagua mke tunafeli, na wanawake wakati wa kuchagua mume wanafeli katika kuchagua. Mmoja katika wema waliotangulia aliwaambia watoto wake, aliwakusanya akawaambia, ahsantu ilaikum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu, enyi watoto wangu, mimi niliwafanyia wema mulipokuwa ni wadogo, na nimewafanyia wema mulipokuwa ni wakubwa, na nimewafanyia wema kabla hamujazaliwa. Wale watoto wakashangaa, wakamuuliza baba yao, twaelewa ya kwamba umetufanyia wema tulipokuwa sisi ni wadogo, na umetufanyia wema tulipokuwa sisi ni wakubwa. Umetupatia malezi mazuri, umetupatia mafundisho mazuri, umetusomesha, umetulisha, umetuvisha, umetupeleka hospitali, afya nzuri, twaelewa. Wa kabla an tuladu, kabla hatujazaliwa ulitufanyia wema vipi? Baba akawajibu watoto wake, ikhtartu lakum umman barara, niliwachagulia wakati nilipokuwa naoa mama mwema. Wakati nilipokuwa nataka kwenda kuoa, nilipokuwa nimeposa, nimehakikisha ya kwamba ile familia ninayoenda kuoa ndani yake ni watu wazuri, na yule msichana ninaenda kumuoa ni msichana mzuri. Ndipo leo naweza kusema mbele yenu, ahsantu ilaikum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-islam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi.
Tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mbora wetu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa watu wake wa nyumbani. Je, wewe ulioko nyumbani, mwanamume ulioko nyumbani, je, mke wako akiulizwa kuhusu wewe atakusifu ama atakutukana? Je, mke wako akiulizwa kuhusu muashara wako na yeye atakusifu ama atakudharau? Ukitaka kujua wewe kweli ni mbora ndani ya nyumba, watu wako wa nyumbani wanakusema vipi? Je, wanakusifu au wanakudharau? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.